MALEZI HUITOSHELEZA NAFSI KWA KUWA HUMPATIA MHUSIKA MATUMAINI JUU YA MAISHA BORA SIKU ZA USONI, KAMA TUNAVYOSOMA KITABU CHA MITHALI SURA YA 23 AYA 13 HADI YA 19. MALEZI BORA NI MAZURI KULIKO UTAJIRI WA MALI. SI AFADHALI KUPATA HEKIMA KULIKO DHAHABU? NAAM, YAFAA KUCHAGUA HEKIMA KULIKO KUCHAGUA FEDHA. KITABU CHA MITHALI SURA YA 16 AYA ILE YA 16. UTAJIRI NA MALI HUPOTOSHA, ILI HALI HEKIMA NA MAARIFA HUONDOA KILA AINA YA ULAGHAI NA UDANGANYIFU. UTAJIRI MKUBWA MTAKAO KUWA NAO NI WALE MTAKAO WALEA, NI WALE MTAKAO WAONGOZA WAENDE NJIA YA KRISTO, NI WALE WATAKAOPOKEA MASAKRAMENTI KUTOKANA NA USHAWISHI YA KWAMBA WAMEUFAHAMU UKWELI. TAMBUENI YA KWAMBA HOTUBA NJEMA NI TUNDA LA MALEZI, KWANI KUTOKA KWENYE ULIMI ULIOLELEWA KWA BUSARA NA HEKIMA, MTU ANAWEZA KUTUMIA ULIMI WAKE KATIKA KUTANGAZA YALIYO MEMA. KITABU CHA MITHALI KINATUAMBIA MIDOMO YA MWENYE HEKIMA HUENEZA MAARIFA, BALI MOYO WA MPUMBAVU HAUFANYI HIVYO. UPUMBAVU NI FURAHA KWAKE ANAYEPUNGUKIWA NA AKILI, BALI MWENYE UFAHAMU HUNYOOSHA MWENENDO WAKE. MMELELEWA ILI MKAZUNGUMZE KWELI ZINAZOOKOA. MSIWE TUKAWA TUNAONGEZA IDADI YA MAGAIDI WA UMBEA NA MAJUNGU KATIKA PAROKIA NA KATIKA TAASISI ZETU. NIA NJEMA NI TUNDA LA MALEZI BORA, KWANI HILO KUTOKANA NA UELEWA, MAARIFA NA BUSARA. UFAHAMU MWEMA HULETA MAENDELEO, BALI NJIA HAINI HUPARUZIKA. KILA ALIYE NA BUSARA HUTENDA KAZI KWA MAARIFA, BALI MPUMBAVU HUENEZA UPUMBAVU. NYUMBA HUJENGWA KWA HEKIMA NA KWA UFAHAMU HUTHIBITIKA. KWA MAARIFA VYUMBA VYAKE HUJAZWA VITU VYOTE VYA THAMANI NA KUPENDEZA. MTU MWENYE HEKIMA ANA NGUVU NA MTU WA MAARIFA HUONGEZA. SASA HEKIMA HII TUNAIPATA WAPI? KATIKA NENO LA MUNGU. MLISOME SIO KAMA KASUKU, SIO KAMA MAJARIDA MENGINE, BALI KAMA NENO, KATIKA ROHO YA TAFAKARI. HEKIMA HII MTAIPATA PALE AMBAPO MTAWEZA KUTAFAKARI MATUKIO YA MAISHA. HAKUNA LINALOTOKEA KWA BAHATI MBAYA, LIWE ZURI AU LIWE BAYA. MWENYEZI MUNGU ANAPORUHUSU LITOKEE NI KWA SABABU KUNA UJUMBE AMBAO ANATAKA KUTUONESHA. MTAWEZA KUPATA HEKIMA NA BUSARA KAMA MTAMWINULIA MUNGU MIOYO YENU KATIKA SALA. MSIWE NI WATU WA KUSEMA SALA, BALI NI WATU WANAOSALI. NA TAFSIRI YA SALA ZENU IONEKANE KATIKA MAISHA YENU. NINYI KAMA WALIMU WA DINI MTAWAFUNDISHA WATU NAMNA YA KUSALI, LAKINI WASIONE TU KWAMBA MNAFUNDISHA KWA MANENO, WALIONE HILO KATIKA MATENDO YENU, KATIKA MWENENDO WENU. MNAPOMWAMBIA MTU YA KWAMBA TUNAPASWA KUMWABUDU YESU WA EKARISTI KAMA KIINI CHA IBADA ZOTE, WAONE JINSI AMBAVYO MNAKAA KANISANI MKIMWABUDU YESU KADHALIKA.